Yaani niliota nimelala kwa kitanda, ule dem ananikula nyuma na
Aha. So what do you mean ukiwa kwa mapepo? Okay, mimi nimeacha ndoto. Unajua hata kunyanduliwa kukunorwa, it is okay.
Basi huyo madam alikuwa mwanaume kitu ya kwanza, anaweza jichange.
It is okay. Sasa unasikia huku ilikuwa inatafuta network. Huku angepiga kona, inaachwa nyuma, akiosha vyombo. Baba anakalia hapo ana read newspaper alafu unasema alikuwa mwanaume. What?
Yaani vitu nilikuwa naongea
Kama nini? Ongea.
bolingo, nyash, nataka kupiga bolingo. Nikiona mbuzi nataka kupiga bolingo, naona tu ni mwanamke mwingine mrembo. Hata chura ipite hapa karibu na mimi hivi, naona naifuata mbio.
Yo,
Unaona tu huyu Rihanna.
Hi guys, good morning, good afternoon, good evening.
Yani
Sijui na watch hii video saa ngapi, but let me tell you something. This is good. Ina feel fiti, siwadanganyi. So welcome back once again. It's me, Emily Njero, mukipenda CUMR. And I'm still here with my guest, with our guest, and I have Mr. Leon here kando yangu. But before tuende sana, before we get to know what kind of a dream did Mark dream, subscribe.
Kindly sub.
Subscribe. Damwera musubscribe. Sijui kama mnanielewa, nimesema msubscribe.
Mwongeleshwa Kichina.
Subscribe. Ching chong ching. Subscribe.
Ching chong chung nang na hu.
Subscribe. Anyway, I want to see, I hope mmenisikia, I hope mnanielewa. So, bro, But let's go back to where we stopped. Me, I want to know what kind of a dream that you dreamt to. Now, wow, let me hear.
Now nikalala.
Ukalala. Ukaota.
Sasa nilikuwa nishaota. Sasa yeah.
Ulikuwa ushaota? Umeota nini? Na uko na shopping.
Nakwambia
Unaona shida ya kushiba ni hiyo. Ukishashiba unaanza kuota.
hata usiseme. Yaani niliota nimelala kwa kitanda, ule dem ananikula nyuma na ni dem.
Aha.
Tafakari ya babu.
Kwa hiyo
Hiyo ni kopo moja ya kikombe ya maji. Anafanya nini?
anakukula nyuma.
Ananisamba. Yaani vile niliota hiyo ndoto na ni dem, unaona, na ni dem, na ni the same same woman ambayo niliota hivi. Anafanya nini?
Na kukunora.
Anani, yeah. Then from hapo tu 2 days later kila kitu ililupuka.
Mabuti. Nini hiyo sasa?
I lost my senses. Mimi sijui mtu yoyote. Like I went to review the videos nikiwa kwa hiyo mapepo.
So what do you mean ukiwa kwa mapepo? Okay, mimi nimeacha ndoto. Unajua hata kunyanduliwa kukunorwa, it is okay.
Basi huyo madam alikuwa mwanaume kitu ya kwanza, anaweza jichange.
It is okay. Sasa unasikia huku ilikuwa inatafuta network. Huku angepiga kona, inaachwa nyuma, akiosha vyombo. Baba anakalia hapo ana read newspaper alafu unasema alikuwa mwanaume. What is wrong with you?
Anaweza jichange.
Ule alikuwa dem.
Alikuwa demu wa kwenu.
Yeah. Hao wanamjua. Most of them wenye tumetoka nao mbali wanamjua huyo dem. So the contract that nilikuwa nimesign ilikuwa ni contract ya kuniingiza kwa hizi mambo za kimashetani,
Hey!
Kwa cult.
kwa cult.
Okay.
Sasa kwa hiyo cult ndo nilikuwa naona vituko zenye sasa nilikuwa nafanya. Watu wanasema Mark kichwa chake ni mzuri. Huyu Mark, I lost my senses tu. No, na wachache ndo walijua nyewe mtu hayuko sawa. Like I lost my senses, the contract yenye nilikuwa nimesign ilikuwa imeniingiza kwa vitu zingine. Sauti ili change na kama mwenda wazimu. In spiritual world naona niko na maploti ilhali kwa kidunia huku sina. Unaona? So I change, yani nilikuwa nafanya vituko zingine.
Kweli.
Hata
So dem ako wapi sasa as we speak?
Sorry, sorry.
Okay, your time, I mean that time. Now, as you're seeing you have maplot, uko na mali in the spiritual realm, but kwa dunia you have nothing literally. Wewe bado bibi, wewe bado ni mwanamke.
Yeah.
Nauliza aje? Dem saa hiyo ako wapi?
Like sasa dem alikuwa ameingia sasa kuharibu ndoa ingine.
Already ashamalizana na wewe?
Misi yangu anaharibu ishakuisha. So alipata an opportunity, ni kama alikuwa ametumwa through me, ata reach, atafikia ile ndo alikuwa ana target.
Mm. Anataka
Kwani ilikuwa ya mtu unajua?
Yeah.
ana target
So ndo alikuwa ameingia kufanya damages huko kabisa.
huko.
Ya tuku yangu ilikuwa imeharibika. Sasa nilikuwa na vituko, sauti imechange.
Mm.
Hata ningekaa hapa, au mngekuwa hapa sasa, mngekuwa mnakimbia tu huku mnasema huyu mtu amekuja hapa kufanya nini?
Mm.
Vituko 254.
Okay, vituko like what?
Mm.
Yaani vitu nilikuwa naongea
Mm.
Kama nini? Ongea.
bolingo, nyash, nataka kupiga bolingo. Nikiona mbuzi nataka kupiga bolingo, naona tu ni mwanamke mwingine mrembo. Hata chura ipite hapa karibu na mimi hivi, naona naifuata mbio.
Yeye
Unaona tu huyu Rihanna. Yani walikuwa wamenigeuza mambo na nilikuwa natumika.
mm.
Sauti imechange.
So bro, ngoja hold before utoke hapo.
Yani
Umeona mbuzi, uone huyo ni kama Shumileta anapita.
Yeah.
Umesema unaona chura, unaona Rihanna. Okay, ulilala na nani hiyo wakati ya Shumileta, kina Rihanna, kina Babo
Aone mende, aone.
Sasa hapo
Beyonce?
sasa huwezi jua.
Mm.
Ulilala na chura, mbuzi, kondoo ama ulilala na nini bro?
But hapo sasa mimi sijui, but spiritually they were satisfying me.
By the way, si uongo.
Unakuwa tu satisfied.
Ati si uongo. Unasema nini sasa?
Si uongo, si unaona hata mimi nimepitia pitia hizo mambo.
So pia wewe ulikuwa na satisfy, ulikuwa na satisfyana.
Sasa huyu we labda ulipiga hata mbuzi miti ukidhania ni Beyonce.
Mm. Mm. Mm.
Hapana, huyu nashuku alipiga mama Malindi miti.
Mama wa Malindi.
Eh.
Unajua alikuwa anaishi na yeye.
Na unajua tangu tutoke huko sijapimwa.
Alafu wewe tangu utoke huko umejaribu uone kama mashini inafanya kazi.
Bado sijajaribu, bado nimehumble na kunywa uji pawa.
Bro, saidia umse.
Mm.
Huyu sijui itamsaidia aje.
Eh, uyasaidiwe.
Uko na bibi?
Bado sina bibi.
Ako single.
Hakuna maid hapo area yenu?
Mm. Bado sina bado.
Unaweza tafuta hata mbuzi tu bado.
Eh.
Sorry. So like I was asking. Nilikuwa na like mimi nilikuwa nauliza okay, ungeona kiumbe chochote and you're like wow.
Uko tu wow. But sometimes senses zinarudi, unaona hii si ni mbuzi tena, immediately your senses zinarudi back, ni kama wana shut down immediately. Wewe unaona hii kitu si ni mrembo, unaona unataka kwenda kuipiga miti hapo.
Alafu unaenda
Haujui, you don't know, haujui kama kweli ulipiga, but wewe utafeel uko satisfied.
Labda ilipigwa.
Unaona wakati unataka kuenda una shut down kabisa, hata hujui,
una erase memory.
haujui hata kama ulienda ama kama hukuenda, you don't know.
So hiyo time ni kitu gani uliwahi ona ukaona ikiwa mrembo sana?
Bana, kuna chura ingine ilinipita na iko na masianda zingine hapo hatari hadi nasema. Alafu kuna mbuzi, unaona hii mbuzi inakuwa na mafuta ingine huku nyuma ni kama imebeba nyashi.
Mm.
Hey.
Tunakuanga hivi hapa kando na kengine hapa kando.
Ni kama imebeba nyashi sasa.
Ukiona hivyo.
Hey. Vera Sidika.
Mm. We.
Hii ni Vera Sidika. Kumbe ni kitu tofauti.
Mm.
Unaona?
So
In fact unajua haiwezi kuwa ni uongo juu hadi niliona boy mwingine akisemaje ati alilala na mtoto wa mganga eh. Kwa hivyo tukiona hata punda ikitembea huku tusifukuze.
anaweza kuwa ni yeye.
Eh.
Ni ukweli, si uongo.
Ai, Mungu wangu.
Mambo iko hapa nje.
Mm.
Unaona?
So okay, for how long did that go on? Hiyo kuona wao warembo wengi wanapita.
I think it was about 1 year if I'm not wrong. Yeah. Was it 1 year? Yeah, I think in 1 year.
Na sasa hiyo time huko unakunuru.
Sidhani. I don't know.
Okay, after ile ya kwanza haikujirudia tena.
After?
After hiyo ya kwanza ya kuota.
Yeah, haikujirudia. Unajua ile ndoto ni ya kuni, ilikuwa ni kama in a revelation ya you've been recruited kwa hii dark world.
Recruitment.
Unaona, that's when every senses zangu zote zilipotea. Ndio nikaingia huko sasa completely. I don't know I was reviewing the videos and I'm like,
And where is your wife now as hiyo time sasa?
Hiyo time, at that moment aliepa because they wanted to sacrifice.
Enyewe wezi kuwa unaona chura, unaona ni mrembo kuniliko, alafu nikae na wewe.
Mm.
Ah, wao unacheza.
Cannot happen.
It was tough. Akahepa, nikatumwa niende nichukue mtoto ni sacrifice nipatie sijui 44 billion. Mimi ndio huyo nimekimbia naenda kutafuta. Sasa bibi akaona, hey, anakuja kuchukua mtoto, akahepa.
Mm.
Area mzima ilijuanga huyu mtu ni chizi. Hadi hapo nilikuwa huyu mtu alipigwa na stress hadi siku hizi ni wazimu, because sasa nilikuwa na behave tu kama wazimu kila mahali, unaona.
Mm.
Now the people who walikuwa wanaona sasa, huyu mtu anakuanga mjinga, anajifanyanga aje, yet they did not know what happened.
You are possessed.
Yeah, I was possessed.
Yeah.
No.
So how did you get out of that?
Maombi and the people who supported me, wenye walikuwa na mimi na the same fans ambao wana watch, kuna maybe wenye wanijui, but to those who know me wanajua at that moment where I was, na through their support of prayer ndio maana niliave kutoka.
So does it mean everything that you have said right now, it was aired?
Yes, it was aired.
Oh God. So now how do you feel knowing that
Kwa hivyo sasa naweza ziona.
Yeah.
Mm.
Nitaziona wapi?
Unaweza enda uzione.
Wapi uko hasa?
Kuna channel ya nani anaitwa aje, ya Riaga. If you scroll hadi huko chini you will see them.
Mm.
By the way, they motivate me.
I will.
Naona yenyewe kama unaona kama huu, maybe you cannot believe me, but when you nini, you go and review the videos, utasema kumbe mtu alikuwa hivi.
Mm. Yeah.
Utaona kuna difference between the person you are seeing there and the person who is sitting here. Yeah.
Kweli. Mm.
So after umetoka hapo, what happened from there?
After nilitoka,
Have you tried to reach your wife maybe?
yeah, tukaongea tukaanza kuishi, but it did not work out according to, yeah, I tried, hata hao watu waliniona.
Again?
I tried but haiku work out. See, now sasa yeye ndo alikuja sasa ni kama ameingia sasa penye mimi nilitoka, yeye ni kama ameingia.
Izaje.
And then kulikuwa na kuna stories zenye zilikuja after that. I came to realize mwenye nilikuwa naita mama, she was not my mom. Hadi huyo mtoto mwenye huyo alikuwa na yeye hakuwa wangu because nilifanya ma DNA nini, nikagundua kumbe nilikuwa hata hizi vitu zote si zangu.
Mm.
Kwa hivyo ni kweli ulikuwa tu mtu wa one minute.
Kumbe mtu like zinga nilikuwa napiga zinga.
Unaongea mpaka anazalishwa, bro.
Unajua maybe unajua wanawake wanajuanga baba mtoto.
Mm.
Acha niseme tu hivyo.
Na wasemangi.
Na wasemangi hiyo, maybe siku atakufa atasema wacha niseme, ama akufe tu nayo hivyo. Yeah.
Mm.
Hey, iza juu. Hiyo ni gori, hiyo ni tafa. So uliacha kupenda wasichana wenye wako na haga kubwa?
Nilikuwa msherati mbaya sana, hata nilikuwa najulikana Bolingo man, Nyash man, but niliamua sasa nitulie.
So ulitulia.
Sasa nafuata mambo ya Mungu, trying to rescue people wenye wako kwa hizo situations zenye pia mimi nilikuwa.
Married in a relationship?
Hmm?
Married or in a relationship or single?
Hiyo siwezi sema kwa saa hii.
Tunaijua hiyo. See, we know.
None of the above.
Guys.
None of the above. Yani hiyo siwezi sema kwa saa hii. Hiyo ni personal.
See, we know that one. That one we know. He is neither nor and never. Okay, that is good. So another thing that najua mi haswa nataka kujua, it's about after hapo, how you started, how you became a
A ghost hunter.
ghost hunter and the challenges that you have been facing kwa hiyo ghost hunting and for how long imekuwa iki continue na get.
Yeah. Yeah.
I would like to know all of that.
Yeah. So for me to join the ghost hunting, hiyo ni job, acha niite kama ghost hunting job, ni after what I went through, no.
Sijui utaanza na gani?
It was tough, it was wasteful, it was stressful. So nikaona I have to rescue people ambao wanakuwa wanaweza pitia the same situation that I went through, no.
Situation. Yeah.
So ndo maana nikaenda pub. And for me to kuingia hapo pia, Mungu amekuwa akishower some blessings kwangu, na unaona sasa ndio naitwanga Mr.
Yeah.
Antenna.
Because I have something in me that can predict the future. Unaona, kama wewe sahii naweza sema unaenda kuoa mzungu huko mbele, unaona, you won't believe me, but in future utakuja useme yule jamaa aliniambianga hiyo kitu, unaona. I can predict the future of someone.
Amen.
Ati amen.
Unaona? Sasa ndio maana naitwanga Mr.
Ui, Leo nataka kutoroka Kenya.
Antenna. I can predict. I can talk to the dead ambao maybe wewe uko na mtu alikufa ulikuwa unataka kuongea na yeye akakwambia jambo, I can as well do that. Unaona?
Hey.
But being a ghost hunter, it does not pay. Kujitolea hailipi, unalala njaa, you struggle, nyumba ulipi, unaona?
Okay, so what I want is in the now we understand the kind of a job that you does.
Hey.
So what I want is for this next episode, nataka utueleze the challenges that you face while you hunting those, amesema ghosts.
Those demons, those kingdoms of hell.
Alafu tuambie kama kuna yenye ushaisikia imekutingiza na get people want to know even behind the scene. That's why tuko hapa tujue.
Yeah.
Tujue yes, na anajitolea and he wins. He wins, yes. We see that you win, si ndio? But now we want to know. Kuna vitu zingine zinakuwa tu huko nyuma tu watu wajuangi.
Yeah.
So we would like to know the kind of things that you go through your time. Si wangu wanaenda mpaka usiku.
Yeah.
Yeah, vitu unapatanaga nazo hata usiku. Una get?
Yeah.
So I think tuifanye in the next episode, si ndio? So guys, stay tuned. We love you so much. Thank you so much for being here. We still have our guest. We still have another episode. We want to know the challenges. Kuna time maybe ashaifeel wa hey, ghost nayo zi maybe uko kwa kichaka ashaipata na kitu fulani hivi, una get, maybe kama kuna ghost pengine ishaimkatia, unajua these things, this world oh, this world, I keep telling you guys, this world is very funny, very very funny. So stay tuned. Please remember to subscribe. Let's see you in the next episode. Love you.
Bye.